Maeneo ya Juja ambapo nimekutana na jamaa fulani ambaye huwa anauza mboga na ni mmoja wa watu ambao wanawania, angalia kama pia yako sawa, ni mmoja wa watu ambao wanang'ang'ania kiti cha katika kiti cha uchaguzi ujao. Kariuki, habari ya leo?
Poa sana, ni aje?
Hebu jitambulishe kwa watu wa Juja, unaitwa nani?
Mimi naitwa Chege Kariuki.
Kariuki, acha tuendelee, tuongee kuhusu online. Vijana wengi sana, mambo poa sana. Vijana wengi wameingia kwa, niko huku nitakutafuta. Vijana wengi wameingia kwa content creation.
Weka tu hapo. Kutoka huko.
Vijana wengi wameingia kwa content creation.
Yeah.
Niambie labda wewe maoni yako, unaona hiyo ndio mwelekeo sahihi ama ni vipi? Juu hakuna kazi.
That's, I think, the big thing that is happening right now. Unajua social media saizi so many people are able to employ themselves. A good example, angalia Mungai Eve. You know wewe ulipatana na mimi Mungai Eve akiwa kwa streets, eh? But today she's living a good life. And they're both living a good life with Trevor. So I think social media is a big thing right now.
Na Mungai Eve alikuwa anaishi Juja akaomoka, tuseme sasa ameenda mali.
Amemonchoka.
Wewe unaona ni good idea kwa vijana immediately wanapopata pesa kuanza maisha kama hayo ama?
Anasema sasa Okay, kitu mimi naweza sema it's as you move from one step to another, it's also very important kujua hivi that to remember pale ambapo umetoka. Ukiwa, mi usemaje, ukiwa na ambao ukiwa na pesa fikiria, na kama una pesa fikiri.
Fikiria.
Unanishika?
Eh.
Why am I saying like that?
Aha.
Kwa sababu ukiwa na pesa ukose kufikiria, you might go back to where you are.
Where you are.
So my thing is, once you get money, don't do these things that are not necessary. Don't go live in very expensive houses. Don't go buy very expensive cars. There's tomorrow. Wasema ujana ni kama mo.
Moshi.
And you know when you are young, you're vibrant, you're able to make a lot, you're able to have a lot of strength. There's going to be a time when you'll not be having that strength. Utakuwa unatengeneza wapi pesa yako? Kwa hivyo invest a lot. Mambo ya kuishi lavish lifestyle, you can always do that later. You can always do that later.
Na, na, na labda tuangalie content ile sasa amebadilisha content ile alikuwa anafanya. Kitambo kuna content alikuwa analeta na kuna target ambapo nyinyi ndio mlikuwa kama target wa kukuwa interviewed.
Yeah.
Nakumbuka kwamba interview ya kwanza ilikuwa ya kwanza nafikiria Mungai Eve ilikuwa pamoja na wewe.
Very true.
Labda in terms of content unaona kwamba amechange ama unaona anaenda the right direction?
Yeah. In terms of content, I might not be very smart when it comes to content, but whatever content anafanya ni mzuri. Pia arudi kwa streets. Kwa streets sio kubaya. But I think streets ina miss.
Arudi kwa Mahustler.
Streets ina miss.
Eh.
Mahustler wana miss.
Wana
Unajua hizi anatembea na kina Ringtone, anatembea na kina anaitwaje?
Maceleb.
Na maceleb na kina Eric Omondi. Unajua brand ya Eve ilikuwa mahustler, ilikuwa ground, unajua? Sasa mimi naweza taka arudi.
Eh. Sasa tulikuwa tunaongea kuhusu nini? Unasema kwamba ni vizuri arudi kwa street.
Gogo.
Ni vizuri arudi kwa streets, mahustler wanamhitaji.
Bana
Labda tuangalie kuhusu career katika online ama career kwa YouTube.
Yeah.
Labda unaipatia range ya kama miaka ngapi? Ni kitu mtu anaweza ifanya full time kama
The problem with online, I may not be an expert, but online si pahali pa kulia sana. Unaweza kulia but sio sana. Let me give you a very good example. Look at Citizen TV. How many subscribers wako kwa Citizen TV? Close to how many?
Wengi. Around 3 million.
3 million. 3 point something. Hello, poa sana. Close to 3 point something million. That's around 3 point something million, right? But viewership yake ni ngapi?
Viewership yake utaipata na 5K only wakati wa news.
Yeah. So kitu mi nasema, when it comes to online, it is make money while the sun, unasikia wasemanga make hay while the sun is shining.
Shine.
That is the thing about online. Sijaona mtu online ameikulia for so many years. No.
So labda we advice yako ukikutana na Mungai Eve.
My advice is not only to Mungai Eve.
Eh,
Imeisha spinach. I have a lot of my friends who are doing YouTube.
Content, eh.
I have someone like Kurikel. I have so many of these YouTubers. They come here and we talk. I may not be an expert when it comes to This stuff, eh? But one thing I normally tell them, according to my study, is managu imeisha, pole sana. I normally tell them, make hay while the sun is Because you don't know about Sijaona YouTube.
Shining. Kesho.
You know, YouTube is not like real estate. Si kama ile building. The moment you put that building, you'll be able to make money for so many years. In YouTube, this is a world that things keep changing. A very good example, angalia wasanii. Angalia wasanii kama akina Nameless. There's a time Nameless angeweza kucheza kwa redio na Redsan. Tukashinda what is wrong, what is not happening to them. But what is happening to them today? When was the last time kusikiza wimbo ya Nameless?
Kitambo.
Ah, tutoke wakati wa Nameless. Let us go to King Kaka. King Kaka, the other day, and the Kanka Empire, we were listening to him. Today King Kaka anatoa wimbo, but within 24 hours akona viewership ingine you asking yourself, where did the people go? That's the problem with online, is that things keep changing. Ni kama Nigeria. Nasikianga Nigeria you become a celeb today, tomorrow you are a nobody.
Haujulikani.
Because competition iko very high. Unless you're able to, you can only be very relevant in YouTube and in social media if you are very competitive. The question is, for how long can you be competitive? Yeah.